Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Kwenu wanaume, binafsi nachukizwa sana na wale wanaume vipofu wanaofumbia macho mazuri na mema wanayofanyiwa na wake zao, na wanakuwa wepesi wa kuona kasoro tu na lawama haziishi. Pia haipendezi kurudi nyumbani kwako ukawa kama bodigadi wa rais, umevimba, huna bashasha kwa mkeo, mpaka watoto wanakuwa attention, baba amerudi, basi wanakuwa waoga. Unaona tabu gani kumsifia mke wako pale anapojipodoa kwa ajili yako, amechola kwa ajili yako, amejipamba, amepamba chumba kwa ajili yako, amepika chakula kitamu kwa ajili yako. Hivi mnajua tunajisikia raha sana sisi wanaume kiasi gani tunaposifiwa na wanawake au wanawake tunapowasifia wake zetu? Na muache uzito wa kusema asante kwa wake zenu, na muwe wepesi wa kuomba radhi mnapokosea. Neno samahani ni jembe la kujisafisha magugu yote. Basi kwa leo naomba niishie hapa, ila ukiyapenda yafanyie kazi haya matamshi yangu. Wanaume tunatakiwa tuhifadhi ndoa zetu, sisi tuzistiri ndoa zetu ili zipendeze. Asante. Basi usisahau kusubscribe.